Moment ya mwisho kabisa Ousmane Dembele anachukua tuzo ya Ballon d'Or, basi alikuwa anatoa machozi kweli kweli, na hapo sasa ukimtazama baba yake pia alikuwa anatoa machozi, japo Dembele hajamtaja baba yake pale, kamtaja tu mama yake, na mama yake hakuwa emotional sana, lakini mzee alikuwa analia kweli kweli. Yani imagine mzee mwaka 2018 angeambiwa kwamba mwanao atashinda Ballon d'Or miaka 7 ijayo, ni kitu kigumu sana kuamini. Kwa hiyo ni historia kubwa kwa Ousmane Dembele, kibabe kibabe sana. Lakini hapa nitakutajia tuzo zote zingine ambazo zimechukuliwa. Kwa upande wa golikipa bora amekuwa ni Gianluigi Donnarumma kutoka pale Manchester City, lakini pia kocha bora amekuwa ni Luis Enrique kutoka Paris Saint-Germain, huku Paris wenyewe wakiwa ndio timu bora ya mwaka. Bila kusahau kwa upande wa kike basi aliyechukua tuzo ya Ballon d'Or ni Aitana Bonmati, bibi ambaye ipo vizuri sana, raia wa pale nchini Hispania. Striker bora wa mwaka imekwenda kwa Victor Gyökeres, mshambuliaji wa klabu ya Arsenal the Gunners. Kopa Trophy, mchezaji bora chini ya umri wa miaka 21 imekwenda kwa Lamine Yamal, akachukua kwa mara mbili mfululizo, alichukua pia msimu jana. Na hawa ndio top 5 ya wachezaji watano bora kabisa kwenye tuzo ya Ballon d'Or. Nafasi ya tano ni Raphinha kutoka pale nchini Brazil, nafasi ya nne ni Mo Salah, nafasi ya tatu ni Vitinha na nafasi ya pili ni Lamine Yamal na nafasi ya kwanza ni Ousmane Dembele. Kibabe kibabe sana, tuzo zimekwisha hivyo. Kama umezikosa, tazama kupitia simu yako application ya Kipenga TV inaonyesha hizi tuzo. Una download pale Google Chrome na Kipenga Live Drive application inakuja pale na kwa live bila chenga kabisa. Kibabe kibabe sana, tuzo imekwenda kwa Ousmane Dembele.